OSTV kwa ajili yako.
Yeah, what's good naje? Bana, inaitwa OSTV Tanzania kama kawa, na hii ni OS Exclusive Interview. Leo hii tumetembelea sehemu moja ambayo inapatikana kipande cha Mtwara Town aka Gay City, na hii inafahamika kwa jina la Kuku Point, au sio? Hii ni ofisi mpya kabisa na imefunguliwa, inamilikiwa na mshikaji wetu ambaye yupo kwenye industry ya masuala ya sanaa, au sio? Najua unamfahamu na utamfahamu zaidi kama umfahamu. OSTV Tanzania tumemtimbia, tunapiga naye story. Mimi ni Mohao Hunter, big shout sana kwa director wangu ambaye amedirect mchongo anaitwa Chile. OSTV Tanzania Instagram, Facebook na Twitter ndio username, lakini pia usisahau kufanya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Ni aje?
Kama kawaida, kama kawa.
Full. Naona mzee unanenepa au ndo makuku au kuku mpo Kuku Point.
Si unajua ukiwa na watu, mimi nina watu. Kwa hiyo Kuku Point ina watu. Ikifikia kwa una watu lazima obviously mambo yanakuwa nafanyaje? Nashukuru.
Safi sana mzee. Wazo la kufungua ofisi ya Kuku Point wapi ilianzia?
Unajua tupo katika maisha ya kuweza kuwekeza. Na unapowekeza unajaribu kuangalia fursa. Kitu gani unaweza kukifanya ukapata wateja ukawa na soko, lakini pia mtaji wako ukakua na mambo mengine yakaenda. Kwa hiyo tulikuwa tupo katika kuliangalia hilo. Katika kuangalia kitu gani tufanye, tukaona mtaani kuna watu wengi wanauza samaki, mboga za majani, unaona ile daily. Sasa sisi kwa nini tusije na hili wazo la kuku? Tukawa tunauza kuku mtaani. Sio mpaka mtu uende ununue kuku mzima nini, unaweza ukauza tu kipande cha 1000, 2500, unaona 1500, haiwezekani. Kwa hiyo tukaja na majibu kwamba inawezekana. Wazo lilikuwa ndo limeanzia huko. Tukaona sasa tusiishie tu mtaani, basi tuwe na ofisi yetu ambapo mambo ya ofisi yatakuwa yanafanyika hapo, au mtu kama anajisikia kupata supu mzuri ya kuku, nyama choma mzuri ya kuku, basi aje hapo. Ndo tukaja leo na wazo la Kuku Point.
Hongera sana. Muda gani tangu umeanza kufanya hii biashara rasmi mpaka unafungua ofisi hii ya kuku?
Ni wiki mbili hadi sasa hivi.
Biashara vipi mzee kwa hizi wiki mbili yani, au mapema?
Tunashukuru kiukweli. Yaani kwa siku malengo ambayo tumejiwekea kuuza kuku kadhaa ni tunauza kama inavyotakiwa na tunamaliza. Na kuna oda zingine tunashindwa kuzihudumia. Kwa hiyo ukiona umefikia pointi hiyo, jua kwamba jambo ambalo umeliwaza kweli limepokelewa na linakwenda.
Unahisi hii imetokana na jina lako, yani jina lako the way vile kuna mashabiki wako nyuma yako, tunafahamu kwamba wewe ni comedian na sasa hivi pia nimeona unagusa kwenye masuala ya muziki, tutazungumza huko, au sio? Unahisi hii imesababisha wewe biashara yako kuwa nyepesi?
Kama nilivyosema mara ya kwanza, uliniuliza vipi, nikakwambia mimi nina watu. Na sanaa imenifanya mimi niwe na watu. Kiukweli hiyo ni moja ya advantage kubwa ambayo niliokuwa nayo, kwamba jina langu limenisaidia katika hii biashara kufika hapa. Simu zimekuwa nyingi, oda zimekuwa nyingi, lakini kwa sababu ni Owdo inabeba brand ya hii Kuku Point. Yes.
Safi sana mzee baba. Vijana wengi sasa wanaogopa kufungua biashara, au sio? Au kuwa na ofisi kama hivi, wanasingizia mitaji na vitu kama hizo. Wewe unafahamu ni comedian au upo kwenye sanaa, ni msanii na mambo kama hayo, lakini pia taaluma yako ni mwalimu. Sasa hivi tunakuweka upande wa mjasiriamali, mambo matatu hayo, au sio? Kamtaji wapi tumetoa mpaka tukaamua kufungua ofisi yani, kwa sababu si mchezo. Tumekopa, imetoka kwenye sanaa au hela yetu ya ualimu.
Kama ulivyosema kwamba mimi ni mwajiriwa, niko serikalini, of course nina fursa kwenda kwenye mshahara, kwenye mikopo, lakini pia nipo kwenye sanaa kidogo kidogo tunakipata, tuna mishe za mtaani hivi na hapa. Kwa hiyo kikubwa ni kujichanga changa tu. Unakuwa na wazo, unaona nahitaji mtaji wa kiasi fulani, basi unaokota huku, unaokota huko, mwisho wa siku unakuwa unatimiza lengo lako. Yes.
Sanaa ishaanza kukuingizia kitu fulani hivi, kuna namba tunahesabu hesabu kupitia sanaa yako,
Huenda isije moja kwa moja, lakini kwa namna moja na namna nyingine inanipa hela. Yes. Yani nasema isije, yani haiji moja kwa moja, tuzungumzie moja kwa moja direct, lakini kutokana na sanaa nimefanya jina ambalo nimelitengeneza, basi inanisababishia nitengeneze hela kwa mazingira haya.
lakini tunategemea kuna hela nyingi itaingia kupitia sanaa.
Amini hilo. Yes, tuamini hilo. Muda utaongea. Kwa sababu It is process. Sio mara moja tu, hapana. Natakiwa uvumilivu kidogo, lakini tunaamini kwamba siku moja tutasema yes. Tumepaka paki Rolls Royce pale, Cadillac Escalade pale kwa sababu ya sanaa, kwa sababu ya upungu kama Mondi.
Kama Mondi.
Yes.
Mzee Baba, turudi kwenye sanaa ambapo watu wengi wanakufahamu na vitu kama hivyo. Kwa watu ambao wanatazama right now, wanatizama OSTV Tanzania wasiofahamu, huyu jamaa anaitwa Owdo, ni comedian kutokea kusini mwa Tanzania, Mtwara Town, au sie? Nafahamu kwamba watu wengi wanakufahamu. Turudi katika masuala ya sanaa. Nilisikia kuna kipindi ulitaka kuandaa kitu kimoja kinaitwa ile ya kufanya kama tamasha unachekesha live.
Stand up comedy.
Yeah, stand up comedy. Tumefikia wapi?
Of course tuliplani, nilikuwa na meneja wangu Chimbengachi ambaye alikuwa anasimamia mchongo huo mzima, na ilikuwa ifanyike mwezi wa 6 kwa tarehe 25, lakini management kuna vitu ambavyo iliangalia kuona haviko sawa, tukaona kwamba tu postpone kwa ajili ya kutengeneza mazingira, kwa sababu tutaki kufanya kitu kidogo, ili tutakapokuja kufanya hicho kitu kiwe kikubwa na kila mmoja aje kujua kwamba kitu gani watu wanafanya. Hiyo ndio target yetu.
Kwa hiyo mmeshajua itakuja kufanyika lini au bado?
Tarehe hatutaweza kusema kiukweli, mimi siwezi kusema kwa vitu vingine viko ndani ya management, hata mwezi, lakini itapokuwa tayari wenye dhamana watakuja kuongea.
Mwezi?
Yeah.
Wenye dhamana, sio wewe, management, si ndio?
Wenye dhamana. Mimi nipo Owdo kama Owdo, lakini wapo wenye dhamana au ambao wanaweza kuniongelea mimi na mambo yangu. Yes.
So ikifika time tutakuja kuongelea hiyo michongo pia. Tutaongea kuhusu mambo hayo, si ndio? Turudi kwenye muziki. Yani leo nitakuwa na kuchanganyia mambo yako yote, yani biashara, sanaa na mambo kama hayo, au sio? Hii ilikuwaje kufanya muziki? Sijawahi kuona yani unafanya hizi mambo yani na kamula ile pale imeachiwa. Yani wazo lilitokea wapi ukasema na mimi ngoja niimbe?
Ni kweli. Unajua kupitia clip zetu ambazo tunazifanya, tulisha kufanya ile clip moja kupitia nyimbo ya Navy Kenzo, ilikuwa katika Kaula Kaula Kaula, kama unaikumbuka.
Naikumbuka.
Lakini pia kuna nyimbo nyingine ya Diamond inaitwa Baba Lao, tusha kufanya clip ya namna hiyo. Na kuna nyimbo za kina Harmonize ilikuwa tunatia kwenye test ya Kimakonde. Sasa ikafika wakati tukaona kama tunaweza tukafanya hivi na clip zinapendwa, kwa nini tusijaribu kufanya nyimbo moja ya msanii tuigeuze iende kwenye Kimakonde? Idea ndio ikaanza huko, na kuona hapana, kuna nyimbo ya Diamond kama hata mpya. Yes, nikakaa na kijana wangu nikamwambia hebu sikiliza hii nyimbo. Amesikiliza, nikamwambia unafikiri tunaweza tukaingia studio tukaimba hii? Akasema haina shida. Tukaanza kuchora mistari pale kuigeuza ile nyimbo tukaitwist. Baada hapo nikamvutia simu Shaskidi. Nikamwambia tuna nyimbo fulani, hebu sample beat hapo. Tuje kupita nayo tuone itakuwaje. Yes. Tukawa tumeelekea studio. Kuelekea studio akawa amesikiliza beat ile akaanza kuisample. Sample amemaliza tukaanza kupita nayo. Of course haikuwa kitu rahisi, haikuwa kitu rahisi kwa sababu mimi nina talent lakini kwenye kuimba kidogo bwana mdogo haikuwa shida kwake. Yule kijana ana kipaji cha kuimba pia, lakini kwangu mimi
Siba unamzungumzia.
kwanza nilikuwa namtetemela. Nikaona sasa producer mimi nitapita kweli humu? Mbona mimi kuimba siwezi? Lakini nikamwambia mimi kwa kuwa comedian nitapita hivyo hivyo. Yeah, of course tukafanikiwa, tukapita, ngoma ikatoka kama vile. Na ikafanya wonders kwa sababu imepokelewa vizuri tofauti na vile tulivyokuwa tumetarajia. Yeah.
Tutarajie follow up ya ngoma nyingine kwa hizo impact ambazo umekutana nazo mara baada ya kuachia hii kazi.
Tumepata hamasa toka sehemu mbalimbali ndani ya Tanzania na nje, kwa hiyo tutegemee zaidi tutakuja kwa namna ile ambayo tumekuja nayo. Na of course tutakuja na ngoma zetu official. Tutakuja na ngoma zetu official. Yeah.
Turudi katika biashara. Wiki mbili tangu tumefungua rasmi ni Kuku Point. Kuna vichangamoto ambavyo unavyoviona kidogo kama inaleta ugumu hivi kwenye biashara.
Kwenye ugumu hapana, kwa sababu changamoto zipo ili tukabiliane nazo, lakini changamoto tu ambayo tuko nayo, jina limekuwa kubwa kwa muda mfupi tofauti tulivyotarajia. Unaona?
Ukiwa unamaanisha nini?
Yaani brand imekuwa kubwa. Kila mtu anatamani afike apate huduma. Kwa hiyo changamoto iliyokuwa nayo ni kuwa na sehemu bora zaidi kama jina jinsi lilivyo, kama watu walivyopokea.
Sio, unaelewa? Unaweza ukaja ukataka huduma fulani ukakuta haijatimia kwa sababu ndo tunaanza. Kwa hiyo changamoto tulikuwa nayo ni kutengeneza mazingira mazuri zaidi, kila kitu kupatikane katika level ile ya Kuku Point. Yeah.
Hapa wateja wako zaidi zaidi au sana sana ni watu aina gani?
Hapa ni kila watu, kila aina ya watu. Watu ambao wanapatikana mazingira haya ambayo tuliopo. Kuna wengine wanatoka sehemu wanakuja hapo. Kwa hiyo kila aina ya watu hapa tuko nao. Yeah.
Kuku gani ambao wanapatikana hapa na aina ya mapishi yake?
Tunadili na kuku aina mbili, wa kienyeji lakini pia ni chotara anaita. Kwa hapa kwenye hii ofisi yetu kuanzia supu, nyama choma na kuku wa kienyeji, lakini kwa mtaani, walaji wa mtaani, vijana kule wana supply chotara. Na kama mtu anataka kuku wa kienyeji kuna kuwa na order, anapiga simu basi anapelekewa. Kwa hiyo tunadili na kuku aina mbili. Yes.
Mwanzo mzuri, au sio? All the best. Na kuona pale, Mungu ajalie kila kitu kiwe fresh, au sio? Na hii itasaidia pia kuwa inspire wasanii wengine, uwe unaimba, unaigiza, hivi ndivyo ambavyo inahitajika, kwa sababu ukitumia jina lako, brand yako, biashara pia itakuwa. Watu wengi waga wananufaika kupitia mambo kama hayo. Tumia jina lako, mambo yaende fresh. Tuko hapa kama mwalimu, shule inatuhitaji, Kuku Point inatuhitaji, sanaa inatuhitaji. Tunajigawa vipi?
Shule kama shule atabaki kuwa Mwalimu Owdo. Lakini tukija Kuku Point hapa kuna manager na managers wawili, kwa sababu na vitu viwili tofauti. Nina cafe kama cafe hapa ambako vyakula vya aina mbalimbali vinapatikana. Kuna managers ambaye anaitwa Manager Mariam, lakini kwa upande wa supply kuku na vitu kama hivyo kuna manager mwingine ambaye anaitwa Husna. Yes, na kwa upande wa sanaa nina management pia. Kuna manager Chimbengachi pale yupo. Kwa hiyo yeye anasimamia mchongo mzima. Kwa hiyo mgawanyiko huo wa majukumu basi inakuwa hamna shida kabisa, ratiba zinaenda sawa. Yeah.
Title ni Kuku Point, lakini pia kuna vitu vingine ambavyo vinapatikana tofauti na nyama ya kuku, si ndio? Kwa watu ambao wanahitaji kutembelea hapa, share nao.
Tumeliweka hilo kwa sababu lengo lingine ni kutoa huduma ya chakula. Yes, kwa huduma ya chakula, kwa sababu uwezo ukaja tu unapata kuku tupu. Sometimes mtu anataka kuku wali, kuku ndizi, kuku ugali, umeelewa? Tukaamua kuiweka hiyo. Lakini sometimes mtu anataka anywe supu na chapati, supu na miogo, sawa, supu ya kuku hiyo, supu na vitu vingine. Kwa hiyo tukaamua kuiweka hiyo. Kwa hiyo tunatoa huduma ya supu na vitu vingine, lakini pia tunatoa huduma ya chakula cha mchana pamoja na gia ya kuku. Yes.
Tunarudi kwenye sanaa ya kuimba sasa hivi ushakuwepo, uigizaji na vitu kama hizo yani. Hivi unaichambua vipi sanaa yetu ya kusini na Mtwara kwa ujumla? Tunapiga hatua au bado tuko pale pale? Yani tunacheza tu, tunazunguka tu kwenye cycle pale pale.
Nikilinganisha tulikotokea na tulipo ni sehemu mbili tofauti. Ingawa level hazijaachana sana, lakini kwa namna moja na namna nyingine tumepiga hatua. Unasikia wasanii wetu akina Damidulo huko, akina Nu Melody, sijui akina Shazkidi wanapiga karaoke, inaitwa hivyo? Karaoke, karaoke, wanapiga makaraoke, kitu ambacho mwanzoni hakikuwepo, na wana mafans kabisa.
Karaoke.
Mtu anaweza kusikia Damidulo yupo kiwanja fulani, basi mtu atapanganyika kwa ajili ya kwenda kumwangalia na kuimba nini? Karaoke. Tunachukua madirectors kutoka Dar kuja kushuti vichupa hapa, unajua zile. Lakini tunafeli katika kutanua wigo wa promotion. Naweza nikasema hivyo, media zetu yani hazifiki sehemu pakubwa. Unaona hicho ndio tunafanyaje? Tunafeli. Lakini wafikie watu wengi zaidi.
Kuwafikia watu wengi zaidi.
Kwa hiyo lakini kama media zetu zikiamua kujitanua mikoa mingine, nafikiri tutafanya vizuri kwa sababu tuna wasanii wazuri, wana talent. Yes.
Bana, nasikia wasanii hampendani kimtwara Mtwara, msapotiani. Kama sasa hivi umefungua hii Kuku Point, wasanii wenzako kuposti, kushare ngumu. Hii ipoje ni?
Kwa kiasi fulani naweza kusema ndio, kiasi fulani hapana. Lakini mimi kwa cycle ambayo niko nayo, watu wangu nikiwaomba bwana support ili wanafanyaje? Wana support. Ila sio mtu aamue tu ngoja nichukue Kuku Point hii ni post, hapana. Mpaka umuombe. Tupo katika mazingira hayo.
Umeelewa sijui? Lakini kitu kizuri ilikuwa ukimwona mwenzio mpata kitu kizuri, unaweza ukatembelea, unaweza ukaposti na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kweli hatusalimia
Hata kusalimiana pia nasikia wengine hamsalimiani. Washakuja kukutembelea hapa wasanii wenzako?
nimebandua hapa, tutarudi kwenye kusalimiana. Nitaka niseme kusapotiana. Hatusapotiani kwa 100%. Kusalimiana jambo lingine, tunasalimiana. Ingawa sio wote wanakuja hapa, lakini ni mmoja mmoja. Labda kwa kuwa ndo tumeanza, tuna wiki mbili, natumaini kwamba watu watafanyaje? Watakuja. Lakini saa nyingine lazima uchukue simu, mwambie bwana, oya Moha, hebu njoo. Mwenyewe mwenyewe hawezi kuja. Lakini nyewe wenyewe, wewe mzee simu imeita.
Ila sisi tumekuja wenyewe wenyewe.
Kuna watu wana support. Mmoja wa watu ambao wana appreciate ni wewe. Baada ya kuona kwamba ndugu yako nimefanya kizuri, kwa hapana, ukanivutia waya, bwana Owdo tufanye 1 2 3. Nilifarijika kiukweli, na ndivyo tunavyotakiwa tuishi. Yes.
Na hiyo ndio maana ya OSTV, OSTV kwa ajili yako. Yeah, sure. Swali ambalo nataka labda nikupe nafasi. Ujumbe unawashauri kitu gani watu ambao wapo kwenye sanaa kusini na Mtwara kutumia fursa, majina ambayo yako nao kwa ajili ya maendeleo yao binafsi katika maisha yao?
Yaani issue kubwa ni kujiongeza. Unajua tukichukua wasanii wa Marekani, mtu wa jina kubwa anakuta bilionea, lakini kwa sababu sio anategemea muziki tu sana, hapana. Jina ambalo amelitengeneza anakuwa na brandi yake, anakuwa na kampuni yake. Kile ndio, hiyo ndio advantage ambayo anaweza kuitumia. Kwa hiyo na sisi kama wasanii, kama vijana, basi tuhamasike, tunatumia sanaa kama njia ya kwenda kwenye ujasiriamali. Hiyo itatuvusha. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa kitu ambacho nimekifanya mimi kiwe kama hamasa kwa wasanii wengine, waone kwamba tunaweza tuinvest na sehemu zingine, itatubeba zaidi. Yes.
Kwa mtu ambaye ajui hii Kuku Point inapatikana wapi, mfanya kuwasanua hapo, tangazo la bure kabisa, yani wasanue, yeah, na huduma zote.
Hii Kuku Point inapatikana Nangwanda. Nangwanda tuko karibu kabisa na Shooters. Kutoka Shooters unakuja Ize Point, unapita hapa kwa Amili Garage. Kwa Amili Garage basi ndo tuko hapa, tunapatikana hapa. Utapata huduma ya breakfast safi kabisa, lunch na vitu kama hivyo. Lakini pia kwa mahitaji ya kuku unaweza kutupigia simu tukakufikishia popote ulipo free kabisa au bure. Yes.
Mitandao ya kijamii, mtu ambaye anataka kufuatilia kazi zako na vitu kama hizo,
Anaweza kunipata kwenye peji yangu kama odo_tz, OWDO_tz, au anaweza kaandika Kuku Point mwishoni kule underscore. Yes.
inakuwa limeisha.
Inakuwa limeisha kabisa.
Mzee, sisi tunashukuru kwa time yako, nafikiri kila kitu kimekaa sawa.
Na mimi niwashukuru pia OSTV, kweli mko kwa ajili yetu sisi. Muendelee na moyo huo huo, mtusapoti vijana. Mungu awabariki pia.
Amen.
Asante.
Bana, hii ni exclusive interview kutokea Kuku Point maeneo ya Nangwanda, zamani kama Umoja, au sio? Jamaa anaitwa Owdo. Jamaa ni comedian, mchekeshaji maarufu mkubwa kutokea kusini mwa Tanzania, anawakilisha kama sio ku represent Mtwara Town aka Gate City. Na leo hii kamera na mic ya OSTV Tanzania tumeamua kumtimbia ofisini kabisa yani, na mazingira ni haya yako fresh tu kama unavyojionea. Director ambaye amedirect mchongo umenyooka, I hope umeenjoy kuangalia kwa 100% ambazo zimekamilika na kupitiliza. Mshikaji anaitwa Chile, mimi namuita Chilemba. Mimi naitwa Professional Info Quick Time na Mohao Hunter, na hii ni OSTV Tanzania. Instagram, Facebook na Twitter ni OSTV Tanzania username. Utakutana na infos mbalimbali, masuala ya kimichezo, siasa, makala na mambo yote ya kidunia unakutana nayo pale. Lakini usisahau kufanya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, ukae katika listi au orodha ya Wanyamwezi ambao wamefanya hivyo ili upokee update zetu. For now tunalikamilisha kutokea Kuku Point. Tunapiga kuku kwa wingi sana mzee, au sio?
Kula kuku sana, yani tunatauna tu kusosomola.
Oa, we out yo.
Asante kwa kutazama OSTV.